Basi tuingie kwenye maombi kwa ajili ya kuomba juu ya mwanamke ambaye Biblia imemtaja na kumwelezea habari zake jioni ya leo. Twende moja kwa moja tukamuombe Mungu. Wewe mwanamke uliyenifuatilia, wewe binti uliyenifuatilia, tuombe kwa ajili ya nafasi zetu ili Mungu aweze kuturejesha tena. Baba yetu Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu uketie mahali pa juu sana palipoinuka, ninakuinua, ninakutukuza nikisema unastahili peke yako Bwana, unastahili peke yako Mungu wetu, unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa, unastahili kuinuliwa kwa matendo yako ya ajabu. Asante kwa ajili ya somo hili ambalo Bwana umeliachilia jioni ya leo juu ya maisha yetu kama wanawake. Ni makusudi ya kwamba unataka tufunguliwe, ni makusudi ya kwamba unatamani turudi kwenye nafasi zetu. Baba, ninasimama mbele zako mimi kama mtumishi wako na mtoto wako ambaye umeniita kwa jina lako. Ninaomba toba, ninaomba rehema pale ambapo Mungu mimi kama mwanamke nimeacha nafasi yangu, nimeshindwa kusimama kwenye kusudi lako e Bwana, hata kuwarejesha mabinti zetu na kuwafundisha kwa habari ya kuomboleza. Baba, ninaomba rehema, Baba, ninaomba msamaha. Ninakusihi unitakase kwa damu yako. Ninakusihi unisafishe e Bwana, maana ni kweli kabisa mimi kama mwanamke sikusimama kwenye nafasi yangu. Yako mambo mengi ambayo yameonekana ulimwenguni, lakini matokeo ya mwanamke, na mimi ndiye mwanamke ambaye Bwana ulitegemea nisimamishe lile kusudi lako. Ninaomba unisamee na kunitakasa jioni ya leo kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninawaleta wanawake wote ulimwenguni, ninawaleta na mabinti ambao e Bwana saa hii mfalme wa amani wananifuatilia. Ninaomba toba kwa ajili yao, ninaomba rehema kwa ajili ya maisha yao. Ni kweli kabisa e Bwana umemtaja mwanamke ni jeshi kubwa, lakini leo lile jeshi haliwezi kuonekana tena kwa sababu ulimwengu umetuteka kama wanawake, ulimwengu umetuvuruga kama wanawake, ulimwengu umetutoa kwenye nafasi. Tunaomba utusamee na kutuhurumia. Mwanamke ametajwa kama mlinzi, lakini leo hakuna mwanamke aliyesimama kwenye nafasi ya ulinzi. Yako mambo mengi yametokea duniani, yako mambo mengi kwenye jamii na familia, lakini mwanamke hakusimama kwenye nafasi yake. Naomba utusamee e Bwana, naomba uturehemu na kutuhurumia, naomba ututakase kwa damu yako, kama mwanamke ambaye umemtaja kwamba ni kiongozi. Ya hakika ya kwamba hakuna kiongozi, kwa sababu mwanamke hakuijua nafasi yake. Yeye kama kiongozi hakuonyesha njia, yeye kama kiongozi hakuongoza familia, yeye kama kiongozi ameacha nyumba yake kaharibika, yeye kama kiongozi ameacha ndoa yake kaharibika, yeye kama kiongozi ameacha kanisa la Mungu likaharibika, yeye kama kiongozi ameacha watoto wake wameharibika. Mungu ninaomba utusamehe, Mungu ninaomba uturehemu, Mungu ninaomba utuhurumie, maana ni kweli kabisa tumetambua ya kwamba madhara yanayoonekana duniani ni matokeo ya mwanamke, ni matokeo ya binti ambaye hakusimama kwenye nafasi kama Esther. Tusamehe Baba yetu wa mbinguni, tusamehe, tuhurumie, tusamehe, tusafishe e Bwana, tusamehe, tuponye, tusamehe, maana umesema ya kwamba waitwa wanawake waombolezao ili waweze kuomboleza juu ya wanaume, ili waweze kuomboleza juu ya taifa, ili waweze kuomboleza juu ya kanisa, ili waomboleze juu ya Bwana ya Tanzania. Lakini hayupo mwanamke, hayupo mwanamke atakayeweza kuomboleza hata kope za wanaume zikabubujika machozi. Mwanamke leo haonekani kwenye ile nafasi ambayo umeikusudia. Baba, tunaomba utuhurumie. Baba, tunaomba utusamehe. Mungu wetu, tunaomba ututakase, utuponye e Bwana, utuponye wanawake wa Tanzania, utuponye wanawake wa Arusha, utuponye wanawake wa kanisa lilopo duniani, utuponye. Tunakuomba, tunakulilia jioni ya leo, tunaomboleza jioni ya leo, tunakutaka wewe jioni ya leo, tunakutamani wewe jioni ya leo, uturudishe kwenye nafasi zetu kama Abigaili, tuweze kuonekana tena wenye hekima, tuweze kuonekana tena wenye thamani, tuweze kuonekana tena e Bwana mbele zako Mungu wa mbingu na nchi, kama ulivyomuona Abigaili alivyosimama mbele ya mfalme, hata mume wake akaokolewa, hata mume wake akaangamizwa. Ni kwa sababu ya Abigaili, ni kwa sababu ya mwanamke. Baba tuhurumie, Baba tuhurumie, Baba tuhurumie wanawake, Baba tuhurumie wanawake wa Tanzania, tuhurumie Bwana. Vijana wetu wanaangamia, mabinti zetu wanaangamia, ndoa zinavunjika, hazina amani, ni kwa sababu ya mwanamke. Baba tunaomba utusamehe, Baba tunaomba utuhurumie, Baba tunaomba utukubali jioni ya leo, uturejeshe kwenye nafasi zetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tusamehe Bwana, tusamehe Baba yetu wa mbinguni. Ukitazama Esther, hakuna binti anayeweza kusimama kama Esther, kwa sababu hatujawafundisha kuomboleza. Mwanamke Esther alisimama kwenye nafasi, alijua ya kwamba asiposimama ndugu zake wataangamizwa, ndugu zake watapotezwa. Akasimama kama Esther, akasimama mwanamke, akaenda kinyume Cha sheria malangoni pa mfalme, akasema na mfalme, hata mfalme akasimama kuwaokoa Wayahudi hawakuuawa. Yuko wapi Esta leo Tanzania? Yuko wapi Esta leo Arusha? Yuko wapi Esta leo kwenye familia? Yuko wapi Esta leo ambaye Mungu anamtazama? Yuko wapi Esta leo? Hakuna Esta ambaye Mungu anamtegemea. Baba, ni kwa sababu ya mwanamke. Baba, ni kwa sababu yangu mimi kama mwanamke. Naomba unisamehe, naomba unihurumie, naomba unitakase, naomba unikubali tena jioni ya leo, maana ni siku ya kutengeneza tena na wewe. Nirejee kwenye nafasi ya kwangu. Binti anayenifuatilia arejee kwenye nafasi, mama anayenifuatilia arejee kwenye nafasi kama mwanamke, ili aiponye ndoa yake, ili aponye uchumi wake, ili aponye afya yake, ili aponye jamii ya kwao, ili aponye ndugu zake, ili aponye watu wa familia yao, kwa sababu mwanamke amebeba dhamana, kwa sababu mwanamke amebeba heshima, kwa sababu mwanamke amebeba uongozi. Tukimtazama Mariamu, alipitisha kitu cha thamani kwa ajili ya kuja ulimwenguni. Yuko wapi Mariamu leo? Yuko wapi Mariamu ambaye Mungu anamtazama? Yuko wapi aliyesimama kwenye nafasi, aliyesimama kwenye hali ya kujitunza, akauepuka uovu? Yuko wapi Mariamu? Yuko wapi mwanamke ambaye Mungu atafurahia, atamheshimu, atampenda, apitishe kitu cha thamani kwake kama Mariamu? Baba, hakuna. Tukitazama ulimwenguni hakuna. Ninaomba utusamehe, ninaomba utuhurumie, ninaomba utukubali tena jioni ya leo kama wanawake ambao mmenifuatilia. O Mungu akatukubali tena, tukarejee kwenye nafasi zetu, tukarejee kwenye kusudi la Mungu, tukarejee mahali ambapo pamebomoka, pameharibika. Mwanamke rejea, mwanamke rejea, toka kwenye ulimwengu, toka duniani, toka kwenye utandawazi. Mungu anakuangalia mwanamke, Mungu anakutaka mwanamke, Mungu anakupenda mwanamke, Mungu anakuthamini mwanamke. Rejea kwenye nafasi yako ili Mungu aweze kutembea pamoja na wewe. Baba, ninakushukuru. Nasema asante kwa ajili ya maombi haya, asante kwa ajili ya jioni hii njema ya baraka, asante kwa nafasi uliyotupa ya kuendelea kusema na wewe Bwana. Tunakusihi na kwa neema yako Baba yangu wa mbinguni, ukatusaidie kama wanawake tuweze kusimama kwenye nafasi zetu juu ya kanisa, juu ya familia na juu ya taifa. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti Baba tumeomba haya tukishukuru na kuamini, amen. Basi wewe uliyenifuatilia jioni ya leo, ikiwa unahitaji huduma ya maombi na maombezi, lakini pia unahitaji ushauri zaidi, nikutajie namba zangu za simu 0757 81 22 36. Tumia namba hizo kunitafuta kwa ajili ya ushauri na maombi zaidi. Lakini pia utatumia namba ya Airtel 0784 46 36 36. Karibu sana, Mungu akubariki.